Mara baada ya Young Africans kuripoti kwamba jina la Bernard Morrison litapelekwa FIFA hii leo, Morrison mwenyewe alitoa kauli hata kabla ya tarehe yenyewe kufika, kwa maana kwamba tu pale ambako Mshindo Msola alipotangaza kwamba wako tayari kulipeleka jina hilo FIFA, Bernard Morrison mwenyewe alitoa kauli kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter pamoja na Instagram, ambako aliandika maneno kadhaa ambayo niko tayari kuweza kusomea kile alichokiandika, lakini kubwa zaidi ni kama kukejeli kile ambacho Young Africans wanakifanya. Aliweka picha ambayo wako na Jonas Gerard Mkude ambaye ni swahiba wake mkubwa sasa hivi huko Simba Sports Club. Mara baada ya hapo akaandika "Our reaction when we heard about CAS and FIFA." Anasema ni namna wanavyoonekana, lakini pia ni mtazamo wao ama ni jinsi walivyo mara baada ya kusikia taarifa kuhusu CAS pamoja na FIFA. Ameonekana kwenye picha akiwa anafurahi sana, akiwa analifurahia jambo, na hivyo hiyo ndo hali walionayo mara baada ya kulisikia jambo hilo kutoka kwa Young Africans, na ni kama hana wasiwasi hivi wala mashaka yoyote kuhusu hali ya kile kinachoendelea. Ni muonekano wetu pale tunaposikia kuhusu CAS. Yaani huyu jamaa ana vituko sana jamani. Yaani viutani utani vyake vya watani wa jadi ni kama anaviendeleza hivi. Na mara baada ya hapo ni kwamba ameonekana kuwa moja kati ya watu ambao wamelichangamsha sana soka la hapa nchini kwetu Tanzania. Na nadhani kuna jambo tunajifunza of course, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanakwenda, tunafahamu na kuweza kujiongeza kwenye kanuni, taratibu mbalimbali pia ambazo zinaendelea kuchukua nafasi. BM aliitikisa Tanzania kwa siku tatu mfululizo kwa kesi yake. Mara baada ya hapo alipata ushindi mara baada ya kuweza kutangazwa pia kuwa sehemu ya washindi katika kesi hiyo baina ya pande hizo mbili. Lakini hilo pia halikutosha, ni kwamba kumekuwa na uwezekano mkubwa pia wa Young Africans wenyewe pia kuendelea kufanya utaratibu mwingine zaidi wa kuelekea mbele zaidi, na hivyo wakatoa taarifa kwamba Jumatatu watapeleka barua FIFA baada ya kupata haki yao wanayodai kwamba wana haki juu ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kusubiri na kuona kadiri ambavyo mambo yatakwenda, na tuko tayari kuweza kusubiri feedback itakotoka huko. Tupo tayari kuweza kuona nini ambacho kitakuwa sehemu ya suluhisho na taarifa rasmi kutoka FIFA mara baada ya kuweza kupeleka malalamiko. Lakini hapa nchini Tanzania ni kueleza tu ni kwamba walishinda, na hivyo Bernard Morrison alishinda, na hivyo Young Africans wamekata rufaa na kwenda mbele zaidi, kwenda kwenye kamati ya malalamiko ya soka barani Afrika, anazungumzia CAS, lakini pia kwenda FIFA kama sehemu ya chombo cha kisoka dunia, na hivyo wanataka kupata suluhisho mara baada ya kupeleka malalamiko yao pale. Nadhani pia kama FIFA watakuwa wanalisikiliza swala hili, manake itakuwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia na watataka kupitia ripoti na majawabu yaliyopita ama hukumu iliyopita, kama kesi ndivyo tunavyofahamu taratibu za kesi tofauti tofauti. Kwa hiyo mara baada ya kupitia kesi hiyo watatoka na way forward, nini ambacho watakifanya. Hawawezi kusikiliza moja kwa moja malalamiko bila kusikiliza hukumu ilitokaje na hukumu pia ilikuwaje. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia watavisikiliza na kuweza kuvipa kipaumbele zaidi mara baada ya Young Africans kuwasilisha hayo malalamiko yao mbele ya FIFA. Na yote kwa yote nadhani tutakuwa tayari kuweza kupokea hayo majawabu yatakayotoka ama hizo feedback ambazo zitarudi kwetu kama sehemu ya mtazamo mzima wa kile kilichochukua nafasi katika anga zima la kimichezo, lakini pia ripoti nzima ya kile kilichochukua nafasi. Utakuwa ni moja ya watu unaokumbuka kuhusiana na sakata la Bernard Morrison hapa nchini Tanzania, Yanga pamoja na Simba. Kulikuwa kuna huu sekeseke hili kubwa ambalo lilichukua nafasi katika sekta ama tasnia ya michezo hapa nchini, na kwa kiasi kikubwa kama lilifikia mwisho hivi, lakini Young Africans hawakuona kama kuna haki ilitendeka. Mara baada ya hapo alitangaza kwenda CAS pamoja na FIFA, na kwa kiasi kikubwa nadhani hii ndio ilikuwa masuala mbalimbali ambayo pia watu wengi walianza kuweka bayana, lakini pia kuzungumza na kutaka kufikia mwafaka na kupata suluhisho, lakini mpaka sasa ni kama swala limekwisha, licha ya kwamba Young Africans wenyewe mchakato wao unaendelea mara baada ya kudai kwamba tayari wameshapeleka barua CAS na pamoja na FIFA, na hivyo wanasubiria majawabu kutoka Huko unadhani majawabu gani yatakuja ama tarejea na hili ambalo limekwenda? Mimi niko tayari kuweza kuyasubiri kama ambavyo wewe unasubiri, lakini langu ni moja tu. Mara baada ya majawabu kutoka, nitakuwa niko tayari kuweza kuletea feedback kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa maamuzi kule CAS pamoja na FIFA kama sehemu ya majawabu mara baada ya kamati hapa nchini pia kuweza kupitia na kuweza kumpa ushindi Bernard Morrison kama sehemu pia ya upande wa mashitaka hayo. Kumbukwe kulikuwa kuna pande mbili katika mashtaka hayo, ilikuwa ni Young Africans, lakini pia ilikuwa ni Bernard Morrison kama sehemu ya mchezaji ambaye Young Africans wenyewe walichokuwa kidai ni kwamba wana mkataba na Bernard Morrison mpaka 2022, lakini Bernard Morrison anadai alikuwa na mkataba miezi 6 ambao tayari ulikwisha kumalizika na akasaini mkataba dhidi ya Simba. Mara baada ya hapo kaenda pale katika kamati wakapitia baadhi ya mashauri mbalimbali, wakasikiliza utetezi, wakamsikiliza wote ambao walikuwa wanahusika kwenye kesi hii, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison mara baada ya siku 3 ambazo zilitikisa Tanzania katika tasnia ya michezo na nyanja mbalimbali pia akaibuka mshindi katika kesi hiyo. Mara baada ya hapo ni kama kukata rufaa hivi, wameweka malalamiko na baadhi ya vitu pia kama wanavyosema wao CAS pamoja na FIFA. Licha ya kwamba mchezaji Bernard Morrison amekuwa miongoni mwa waliovaa jezi ya Simba kwenye mchezo dhidi ya Vital'O ya Burundi, uongozi wa Young Africans umewaita mezani viongozi wa Simba kumnunua tena nyota huyo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla muda mfupi mara baada ya kuzindua rasmi wiki ya wananchi pale Dodoma. Kwa kiasi kikubwa Dr. Msolla ameambia vyombo vya habari kuwa bado wanamtambua Bernard Morrison ni mchezaji wao halali kwa msimu miwili ijayo baada ya kumsajili Julai 14 kufuatia mkataba wa awali kuweza kumalizika. Dr. Mshindo Msolla alisisitiza kuwa mkataba wao ambao waliomsainisha Julai 14 mwaka huu ni halali baada ya ule wa miezi 6 waliomsainisha Machi 20 kumalizika. Namnukuu hapa, Msolla anasema Morrison bado tunamtambua ni mchezaji wa timu yetu kutokana na kusain naye mkataba Julai 14 kufuatia ule wa awali wa miezi 6 tuliomsainisha Machi 20 kumalizika. Mara baada ya hapo bado ni mali yetu. Hao Simba tunaomba waje mezani, waje wamnunue kihalali. Haya ni maneno ya Dr. Mshindo Msolla kuonyesha kwamba hawakubahatisha. Mwenyekiti huyo amefichua kuwa leo Jumatatu ndiyo siku rasmi watakayopeleka pia mashtaka yao kwa shirikisho la soka duniani FIFA. Anasema tuna madai yetu ya msingi na ambayo ni haki yetu, lakini Jumatatu ya leo ndio tunapeleka mashtaka yetu rasmi FIFA ambayo wataamua kutupatia haki yetu ya msingi ama la. Ni maneno ya Msolla hayo. Kauli ya Dr. Mshindo Msolla ni udhibitisho kwamba taarifa zilizosagaa kuanzia jana juzi zikitaja timu hiyo kutuma majina ya wachezaji wao wa msimu ujao, likiwemo jina la Bernard Morrison ambalo lilikuwa linatajwa kwamba lenyewe lilikuwepo kwenye majina ambayo waliyatuma kama sehemu ya wachezaji wao. Kumbukwe pia anataka kuyatoa majina FIFA kama sehemu ya majina yenye udhibitisho kwamba ni wachezaji watakao kuwa nao katika msimu unaofuata 2021, lakini inadaiwa kwamba Young Africans hilo ni moja kati ya jina ambalo lipo kwenye listi hiyo. Kwa kiasi kikubwa nadhani ni vitu ambavyo ni vya kusubiri na kuona, hakuna pressure tena. Sasa hivi ni mtindo wa kusubiri na kuona kile ambacho kinachukua nafasi ni nini, ambacho kipo ni nini, ambacho kinaweza kuzungumzwa na kuweza kupatia mwafaka. Lakini mwisho wa siku pia nadhani Simba wenyewe ni tayari wameshakwisha kumaliza hili mara baada ya kuweza kuanza kumtumia mchezaji BM3 ambaye amemkabidhi jezi nambari 3 mgongoni, na kwa kiasi kikubwa kila mtu anasubiri kuweza kuona kama kuna maamuzi yatakayopinduka kutoka upande wa pili wa Young Africans mara baada ya kupeleka malalamiko yao FIFA na CAS. Baada ya hapo takuwa ni watu ambao tutasubiri na kuona, kwa sababu kila kitu kimeshakwisha kufanyika, kila hatua imefanyika, lakini Simba pia wameshaanza kuisha kumtumia na wamemtumia katika mchezo wao wa siku ya Simba Day dhidi ya Vital'O ya Burundi. Ndiye mchezaji aliyeanza na ndiyo mchezaji aliyeanza kufunga na kutoa assist pia katika mchezo huo, kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni kabisa, na kuweka kambani, kitu ambacho pia kilimpa nafasi ya mashabiki kuweza kumshangilia na kuamini juu yake. Hii ni moja ya vitu ambavyo mimi nasema tuendelee kunywa mtori. Nyama nadhani ziko chini, utakutana nazo tu, wala usihangaike kuzichota ama kuzitafuta tafuta na kijiko. Basi hangaika tu na mtori wako, mwisho wa siku nyama utazikuta chini, wala sio muda mrefu sana. Kama Shauri lao ama malalamiko yao wameyapeleka FIFA Jumatatu hii. Tunasubiri kuweza kuona feedback zitakuwa ni zipi. Baada ya hapo tuko tayari kuweza kuletea ripoti zote kutoka pale FIFA pamoja na CAF na CAS yote ambayo atachukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati. Madai ya msingi ya Young Africans ni kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji wao, wakiwataka Simba waende mezani wakafanye mazungumzo. Yote kwa yote, tupo tayari kulifuatilia hili kinaga ubaga.